2007 post-election violence to 1997 post-election violence to 2007 and now to 2022, and even on Raila's demonstration about stolen elections and now the Gen Z uprising, several poor people have died. At least, even if the government do not want to write their names in the street, hapa bunge si tunaweza kuwa na karatasi yetu tuandike jina yao. Yes. Na tusome yote tuseme these people died fighting against tyranny and fighting for this country. At least even if we are divided, these people who are dead, they come from all tribes, from Luos, from Kisiis, from Luhyas. All of them are going to the street and coming dead. So every time I wake up, people tell me, "Buka, don't you fear?" If we fear those people who are dead, how will we remember them? So again, I just wanted to help my comrades here that at least, Comrade Speaker, tukiangalia mambo ya bunge, at least we can continue to remember even the debate of those people who died fighting for independence. It can be Jaramogi Oginga Odinga, it can be JM Kariuki, it can be Dedan Kimathi, it can be Rex Masai, it can be Pio Gama Pinto. All these people who actually sacrificed their life to make sure that today Buka can come here and talk freely without being arrested. During Moi tukikaa hivi tunaongea, special branch imekuja na the next day I am being tortured. But now after the fight of 2010 constitution, we can disagree and talk, but at least everybody will go home. So that person here, I don't know where he came from. He was saying at Ruto to bring back the backward laws of Moi. I don't know where amezaliwa wapi.
Mjinga, si Mkenya.
Wewe amezaliwa wapi?
Anakwanga na shida, ananga pesa huyo.
Sasa ukiona hapo, mimi nilishtuka sana. Kama watu kwa Moi mnaenda mnachinjwa kama ng'ombe, alafu unasema Buka akikuja hapa kuongea kusema tu chama cha CPK, CPMK ikuwe hapa Jacaranda, ashikwe usiku alafu afungwe jela maisha kama vile Moi alikuwa anafanya.
Kichwa yake ni mbaya.
Hiyo udikteta tulipita. Hata kama tunaweza kosana hapa Jacaranda, kila mtu aende kwake, kesho tukiamka asubuhi tuendelee kuongea mambo yetu ya kisiasa. Hatuwezi rudi nyuma mambo ya udikteta ya Moi. Sasa hapo pia nilishtuka kidogo hapa Jacaranda, lakini speaker
Hajameza dawa.
Hata usa
Buka.
Mwisho Mwisho kabisa nasema Communist Party tumeungana hapa Jacaranda, hapa Kayole tuko na organization tumeungana nao hapa.
Dosi moja ya mwezi.
Kuna watetezi, kuna wale kikundi naitwa Wahenga walichora mural. So pia sisi tunataka kusema ya kwamba hapa Jacaranda, ikuwe Soweto, ikuwe wapi, kama kuna vikundi wanatetea watu ama wanaleta maendeleo na fikira tofauti kwa watu wa Jacaranda, tunawalika kabisa, tukae chini nao na tujijenge kimawazo na tusonge mbele. So nawalika rasmi kwa kila Monday, every Monday we are meeting organizations and we are meeting organization to discuss how to move forward. So I wanted to welcome you, and the National Coordination Committee of People's Assembly meets every Monday from 2 p.m. And Comrade Kinuthia Ndung'u he normally chairs it. So we are inviting you. Even you can speak, you can even come there to represent Bunge la. Yeah, the best. You come there and you sit. So we will give you the leadership today. We will share with you the details and we start discussing. And now for wasanii, huwa tunasema ya kwamba there is no revolution without art. Hata ndio tukienda street, si unasikia wimbo zinatokea hizo wimbo, unasikia at least wimbo hata za kanisa zinakuwa zinabadilisha, zinakuwa wimbo za mapambano kwa mstari wa mbele. So na hakikisha kwamba at least wale artist wako hapa tunataka kukaa nao pia pamoja. At least hata kama nimekuja tunaanza bunge, tunaweza anza na poem moja, mtu aimbe tena, alafu ndio tuende mada kamili. Sasa tutawasiliana na leadership ya hapa, rais na speaker, na tuanze pole pole tu. Umejua wakomunisti hawana hela, lakini tukiungana pamoja Hiyo hela itakuja ya watu wengi na tuchukue serikali kuendelea mbele. So we want a genuine partnership and truthful. And that is why we are saying that everything we say in Jacaranda, we will never lie to you. If we can, we can. If we can't, we can't. So, comrades, nawakaribisha sana kwa chama Communist Party Marxist, na
Ninangoja overall yangu ya red.
tutafika hapa, tutatafuta wakati tufike hapa hata in January tarehe 5 na tukuwe na mkutano ya hadhara hapa, hata tuwaletee reggae moja kali sana, reggae resistant music. So I thank you all, and all I want to tell you that let's never forget those people who have died fighting for this country. Even if we don't get political power, but those who die fighting, we must remember them in every sitting that we are in. Thank you very much, my comrades. Viva comrades, viva. Viva comrades, viva. Viva comrades, viva.
Viva.